Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulillahi ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika iman, tuseme alhamdulillah kwa wale ambao tuliokutana mwaka jana katika mwezi wa Shaaban mwaka 1445 katika msikiti huu wa Makonde. Leo tena kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, tena kwa neema zake na rehma zake, yeye ndiye anayejua baadhi yetu leo bado tupo hai, tumekutana tena. Tuseme alhamdulillah. Na wajibu wetu ni kumshukuru Allah sana, lakini na kufanya mambo mema, kwa sababu mpaka kufikia Shaabani hii ya leo sio uwezo wa yoyote yule, sio chakula, sio mashuhuri wako, sio ushehe wako, sio dini yako, ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bado anakupa nafasi nyingine tena ya kujiangalia, je, utakuwaje? Labda mwaka jana mimi na wewe hatukubadilika, lakini je, mwaka huu tunaweza tukabadilika? Kwa hiyo ni kila mmoja aweze kuiangalia nafsi yake, atafanya nini? Labda mwaka jana unasema nitafanya, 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 lakini Allah amekuleta sasa uweze kufanya. Ndio maana Allah akasema katika Suratul Qiyama, balil insanu ala nafsihi basira, balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu ndiye yeye anajijua. Mimi ninajijua ibada yangu na madhambi yangu, mimi ninajua. Unaweza ukanitazama barabarani ukaniona kama ni shekhe, mtu mwema, nafanya ibada, lakini mimi mwenyewe ninajijua namna nilivyo. Balil insanu ala nafsihi basira. Kabla mimi kumtazama mwenzangu lazima nijitazame mimi. Ndio maana ukirejea aya hii katika Suratul Qiyama, katika tafsiri ya Imamu Qurtubi, Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahimahullah, ana tafsiri yake inayoitwa Al-Jami'u li Ahkami al-Quran. Alipokuwa anaitafsiri aya hii balil insanu ala nafsihi basira, qala al-Qurtubi rahimahullah, Imamu Qurtubi akasema, qala al-Hasanu basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi. Mwanadamu ana kawaida ya kujiona yeye ni mwema, anawaona, anajiona kwamba yeye ni mwema, anataja dosari za wenzake, aibu za wenzake, huyu sio mtu mwema, huyu amepotea, huyu yupo hivi. Siku nyingine mtu anafurahia jambo zito lililompata mwenzake, lakini Qurtubi akasema jahilun biuyubi nafsihi, lakini anasahau kujua dosari zake. Ni nani anaweza akajisema yeye ni mcha Mungu 100%? Ni nani anaweza akajiona yeye ni katika watu wema? Hakuna anayejiona katika watu wema na ukajisema mimi ni katika watu wema, si sahihi kutangaza. Kaa kimya, watu wanakujua. Balil insanu ala nafsihi basira. Qala al-Hasan rahimahullah, basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi. Mwanadamu ndivyo alivyo. Sasa ndugu zangu, Allah ametukutanisha tena katika Shaaban ya mwaka 1446. Tunajiandaa vipi? Manake tayari uongozi wa msikiti wa Makonde hapa Kariakoo Kwa jina lingine Masjidul Aqsa, au sio Sheikh? Huu msikiti unaitwa Masjidul Aqsa, lakini unaitwa msikiti wa Makonde. Allahu alam kwa nini umeitwa msikiti wa Makonde. Sawa, wanasema Waarabu, al-asma'u la tu'allalu, majina yasitafutiwe sababu. Ni msikiti wa Makonde wa Makonde basi, msikiti wa Manyema wa Manyema basi, msikiti wa Wachaga Wachaga basi, wewe nenda kaswali pale. Lakini kwa nini umeitwa msikiti wa Wachaga au msikiti wa Makonde? Allah ndiye anayejua. Sasa huu unaitwa msikiti wa Makonde, ndiyo mashuhuri sana, lakini 90% ukiwaambia nipeleke msikiti Masjidul Aqsa Makonde hawaujui. Msikiti Aqsa Kariakoo hawaujui. Kweli si kweli? Lakini mpaka ukipita huku Msimbazi opposite na petrol station hii hapa, ukitazama hapo juu ndio pameandikwa Masjidul Aqsa, yani msikiti wa mbali. Umeitwa Aqsa kwa sababu ni mbali, na ule msikiti wa Aqsa ulioko Palestina umeitwa Masjidul Aqsa kwa sababu uko mbali, kutoka Maka kwenda Madina ni mbali, samani, kutoka Maka kwenda Aqsa Palestina ni mbali sana. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekwenda usiku mmoja na amerudi usiku huo huo kabla ya alfajiri sallallahu alaihi wasallam, akiwa anaongozwa na mwenyeji wake Jibril alaihi salam. Ameondoka naye pale Maka mpaka akawa amekwenda naye Aqsa. Alipofika Aqsa akamfunga ngamia katika mnyororo kwenye chuma kama kile pale, akamfunga buraku wake, sio ngamia, akamfunga buraku, akamwambia hapa ndipo mitume wenzako wanapokuja, ndipo wanapofanya parking ya wanyama wao. Maana yake ni kwamba mitume walikuwa na magari wakati ule, ndiyo magari, sababu ndio wanyama walikuwa wakisafiria. Ilikuwa ni special parking kwa ajili ya mitume. Na mpaka leo, pamoja na kuwa Palestina iko chini ya Mayahudi, nikwambieni kitu msichokijua, hamkijui, vyombo vya habari watawadanganya. Mimi nimekwenda, huwezi kunifunga kamba. Nimekwenda mara mbili Aqsa. Watu wa Kigoma wanasema nimekwenda mara hee, nimekwenda mara hee, nimekwenda mara hizi, sawa. Nimekwenda Aqsa mwaka 2019 nikakaa siku 5 au siku 6. Nimekwenda mwaka jana, mwaka juzi 2023 mwezi Oktoba, kabla ya kuanza vita ya Gaza, sisi tunaondoka Ijumaa Palestina saa 4 asubuhi, baada ya kuambiwa kuna hatari hatari, tukaja kuswalia hapa Jordan, karibu na alipozikwa Jaafar bin Abi Talib radhiyallahu anhu, na alipozikwa Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu, na alipozikwa Jaafar ibn Abi Talib na Zaid ibn Haritha. Tukaja kusalia maeneo hayo. Hii sehemu inaitwa Mukta, iko ndani ya Jordan. Tukasalia Ijumaa pale, ndio tunasikia kwamba tayari imetokea vita Gaza. Sasa hii sehemu Mtume alipomfunga Buraku, Waislamu wenzangu, Waislamu wenzangu wa Tanzania, mimi nimekwenda, sio kwa vyombo vya habari, nimefika, nimeona nikiwa hai kwa akili yangu. Ile sehemu mpaka sasa ipo na imewekwa alama na watu wanajazana pale, na kila mtu akitaka anafika aweke mkono wake, kama mitume wa Mungu wakati wa kuwafunga wanyama wao kwenye parking zao waligusa, na mtu anagusa naye, na mimi nimepagusa mara mbili. Sawa. Baada ya pale Mtume akaletwa akaswalisha mitume wenzake. Amewakuta mitume wamemsubiri pale, wakamwambia tuswalisha, akamwambia hapana, nyinyi mmenitangulia kwenye kazi ya Mungu. Hapana, akawaswalisha mtume. Ile sehemu ndugu zangu, mtume alipowaswalisha mitume, ile sehemu ipo, ile sehemu ipo na imejengewa kijimihrab, na watu wanaingia kuswalia pale, na mimi nimeswalia pale, alhamdulillah. Mnapokuwa unaswalia pale, ukipewa nafasi wenzako wako nyuma, ambapo ndipo walipokuwa wameswalia nyuma mitume wengine. Sasa kutoka pale mtume alipowasalishia mitume wenzake, unakwenda kama pale ukutani, ndipo mtume aliposimama na Jibril, wakasimama juu ya jiwe, wakaanza safari ya kwenda mbinguni, Miraj. Isra ni safari ya kutoka Maka kuja Aqsa, na kutoka Aqsa kuja Maka, kurudi Maka ni Isra, ni safari ya usiku. Lakini Miraj ni kupanda kwenda juu, uruj, as-suud ila al-a'la, kwenda juu. Sasa mtume amesimama pale juu ya jiwe. Baada ya kusimama pale juu ya jiwe lile, sakhru, sakhru lile jiwe, sio sakhru bilqaf bilkha, lile jiwe. Wakati wanaanza safari na Jibril alayhi salam kwenda mbinguni, mbingu ya kwanza, lile jiwe Waislamu liling'oka, lile jabali liling'oka. Huwezi kuamini kwa sababu hujafika, kwa sababu lile jiwe limekaa namna hii, likang'oka kiasi ambacho limevuka likafika kama pale kwenye feni. Farakazahu Jibrilu biaqibihi au biqadami, Jibril akalipiga kwa mguu wake, akaambia innaka lam tud'a, wewe hujaalikwa huko, kaalikwa huyo Habibullah sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ni kwamba usiende kwenye ukumbi kama huna kadi. Sawa? Sasa wananijua mimi, imamu mwenyewe wa msikiti huu na yule msaidizi wake Sheikh Jamali, Sheikh Saadi, sijui wote wananijua mimi, nanziwa msingi, lete kadi. Kweli wanakujua kadi. Sawa? Jiwe likaambiwa hapana, bakia. Lile jiwe ndugu zangu halikurudi ardhini, liligoma mpaka leo hii, lipo hapa, lipo juu. Na ile sehemu aliposimama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliposimama Jibril alayhi salam, ile sehemu ipo na imezungushiwa kioo. Usiku kuna washa taa, mchana panabakia panaonekana. Imewekwa tundu kama mbili tatu, sababu watu wanapofika pale wanaingiza mikono yao kiasi saizi hii hapa, wanakwenda kugusa aliposimama Jibril na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe aliposimama Jibril unapagusa, halafu wewe mkono wako nini? Unapagusa pale. Watu wengine wanakuja na watoto wao, wanachukua wale watoto wanaingiza. Wakati mwingine akina mama wanakuja, kwa mfano hii 2023 mama mmoja alikuwa na mtoto anashindwa kusogea, nikampa nafasi mimi, akaingia, nikamsaidia yule mtoto kumwingiza ile sehemu, mkono ule uguse pahala ambapo alisimama Rasulullah na Jibril alayhi assalam. Zile sehemu zipo, na ile sehemu kwa taarifa yenu msivyojua nyinyi, ile ndio sehemu, ndio lile kubwa linaloonekana katika picha nyingi, sio msikiti wenyewe ule Aqsa. Hapana, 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 usibishe, nimekwenda mimi nimeona. Maanake siku zote watu wa shamba wanakuwa wabishi, siku zote mtu mshamba mbishi mno. Sasa usije ukafanya ubishi, mimi nimekwenda nimeona. Ukitoka pale sasa aliporuka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, unatembea hapa kama kwenye kona ya Msimbazi hapa na kuingia hapa msikiti wa Makonde, ndio upo msikiti wa Aqsa, na pale ndio ipo mihrabu Zakaria. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Zakaria kila alipoingia katika mihrab anamkuta kuna riziki pale, chakula. Mariam, umepata wapi? Mihrabu Zakaria ipo, ipo, ipo. Acheni propaganda, vyombo vya habari waongo wanawafunga kamba. Ile sehemu ipo, wallahi wallahi, nimesalia pale. Mara ya kwanza tumeingia siku ya Isra wal Miraj, msikiti wa Aqsa umejaa hivi, kwa sababu tulikwenda kwa visa ya ubalozi wa Israeli, kwa sababu ndio wamewashika wale. Na ukiomba visa kwamba ninakwenda Gaza, hupati visa, hata Umoja wa Mataifa wakakutetea hupati tiketi, huendi. Na kweli tunaishia pale pale.
Kwa hiyo siku ile tumeingia wakati wa Maghrib, msikiti wa Aqsa, darsa zimeenea, zimeenea, watu wamejaa kutoka mbalimbali duniani. Sasa mimi nilimkuta mzee mmoja, mtu mzima sana, amekaa upande ule. Ilikuwa ni msimu wa baridi. Sasa yule mzee amevaa koti kali jo, nikamsogelea nikamtolea salamu, wa alaikum salam, vipi, salama salama. Nilikuwa pamoja mimi na Alhaji Chilala, nikamwambia leshi nas yazdahimuna fi hadha almihrab, mimi nilikuwa sipajui. Kwanza nikamuuliza, nikamwambia salamu alaykum aboya, akamwambia wa alaykum salam. Akamwambia mimi wewe nita umetokea wapi? Nikamwambia mimi Tanzania. Ni Tanzania? Nikamwambia naam. Dar es Salaam. Dar es Salaam, yule Mpalestina mzee, Dar es Salaam. Nikamwambia ndio. Akaniambia Julius Nyerere. Julius Nyerere, hakusema Julius, Julius Nyerere. Nikamwambia naam, Dar es Salaam, Julius Nyerere. Akamwambia mashaallah, hadha alladhi ahda ilaina baitan fi Dar es Salaam. Huyu ni rais alitupa sisi nyumba Dar es Salaam. Kweli si kweli? Ubalozi pale wa Palestina, ile nyumba mzee Nyerere aliwapa wa Palestina kutokana na dhiki walikuwa wanaipata, na ambapo ndio kuna ubalozi. Mzee nikamuuliza, mbona watu wanajazana hapa? Akaambia, yabni, e mwanangu, hadha huwa mihrabu Zakaria, hii ndio mihrabu Zakaria, kana yusalli huna, Zakaria alikuwa anaswalishia hapa. Watu wamejazana wanaswali pale. Chilala akanambia, bana, twenzetu rafiki yangu tukaregeze vyuma. Ilikuwa ni wakati ule vyuma vimekaza, vyuma vimekaza na diesel na oil Tanzania nzima hakuna. Watu vyuma vimekaza na wanakula muogo wakati huo. Basi tukaenda tukapiga rakaa mbili, tukanyanyua mikono, ya Rab. Sasa aliposimama mtume wa Mungu, kwa nini mimi siswali? Aliposwali mtume wa Mungu, kwa nini mimi siswali? Tukasali pale, tumekaa pale tumesoma Qur'an, darsa za Isra wal Miraj zinaendelea kwa Kiarabu, zinaendelea kwa Kiarabu, zinaendelea kwa Kiarabu. Spika ukitoka nje, spika zinatoa sauti, na wallahi kwa macho yangu na siku tulizokaa pale, Mayahudi hawajaziwia zile darsa za Isra wal Miraj. Nazungumza kitu ambacho nimeishi mimi pale. Baada ya hapo, siku ya Ijumaa tukapata salatu Ijumaa pale. Baada ya hapo tukaondoka kurudi Jordan. Sasa haya, huu msikiti umeitwa Aqsa, na ukienda Aqsa pale utakwenda sasa, ukisimama pale ambapo mnaona kuna kuba kubwa, ukisimama pale ukielekea kibla, kushotoni kwako kama hapa na barabarani, ndio kuna mlango unaoitwa Babu Rahma. Babu Rahma, pale wamezikwa masahaba wawili, Saad bin Ubada na Shaddad bin Aus radhiyallahu anhuma. Wale masahaba wamefia Aqsa na waliomba wakati wanaumwa, mmoja baada ya mmoja, nikifa nizikwe hapa. Kwa nini? Kwa sababu lile eneo ndilo lipo mkabala na mlango katika milango ya pepo, Babu Rahma. Walimsikia Mtume akisema sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, ni hiyo vurugu tu ipo, lakini ikitulia hapa pahala ni pahala pa kwenda. Twende tukaone, tusisimuliwe, twende tukaone, na tutaona mengi sana, tutaona mengi sana na tutayaona mengi sana. Katika moja ya mambo niliyoyaona, sawa, samahani Muhammad, naomba hiyo kofia yako, namuomba kwa sababu kijana wangu. Aya, kakae pale. Mnaiona hiyo kofia? Mmeiona? Mmeiona? Mnaniona? Lakini nazungumza kitu ambacho nimeona. Nimekwenda mara ya kwanza, mara ya pili, nimeingia soko la Mayahudi. Hizi kofia vipande vipande, mafundi wenyewe, wasusi wenyewe wa kofia hizi ni Mayahudi, na zinauzwa sana katika soko la Mayahudi, liko busy sana kama mtaa wa Kongo.